Uchunguzi uliofanywa na ITV katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na kuzungumza na msimamizi wa mradi huo Bwana Bernard Rashidi amesema zipo changamoto nyingi, lakini kuu ni zile za mradi huo kuendelea kuwa na nguzo na mabomba ya maji.
Bwana, changamoto ambayo tunakutana nazo hapa mara nyingi ni serikali haijajipanga, kwa sababu kuna bomba la DAWASCO liko eneo ambao kwamba kazi ya barabara inafanyika. Sasa wakati mwingine unalipasua, kuna hizi waya za TTCL wakati mwingine tunazikata. Ndio hilo tatizo.
Baadhi ya wananchi wamezitaka taasisi zinazohusika ikiwemo TANESCO kutoa nguzo hizo ili ujenzi ufanyike kama ilivyopangwa, sambamba na kuipa ushirikiano mkubwa kampuni inayojenga barabara hiyo, kwa sababu mradi huo ukikamilika ni faida kwa taifa.
Na kusema kweli, wana vyombo, ule ubabaishaji hakuna, na kazi inakwenda spidi, na sisi wenyewe Tanzania tunaiona. Mtu yote ambaye yuko mkoani akija sasa hivi Dar es Salaam kumebadilika, anapotea mpaka sehemu yake. Kazi contract hii kampuni hii inafaa, na kama wakimaliza vizuri hapo kwa muda mwafaka, ni vema kampuni hii wapewe kazi nyingine.
Barabara ni mzuri na mwenendo wao ni mzuri na unaendelea vizuri na ujenzi wao. Kwa kweli kwamba unatupa moyo sisi kama sisi Watanzania na wakazi hapa wa Magomeni. Ila keleo yangu mimi kwa watu wa TANESCO, kwa kweli hawa ndio wanawachelewesha hawa ujenzi wao wa barabara unauchelewesha.
ITV imewatafuta wasemaji wa mashirika hayo, ambapo Badra Masudi wa TANESCO amesema wao hawahusiki na kuondoa nguzo, bali jukumu lao ni kusimamia uondolewaji, ambapo DAWASCO nao wamesema hawahusiki, wanahusika ni wakala wa barabara TANROADS.
Pale kinachotakiwa nadhani ni compensation kwa wale watu wa pale. Sasa swala hili lote liko TANROADS, sio la kwetu. Kwa mimi naamini kabisa kila taasisi iwajibike tu katika kufanya kazi zake, lakini TANESCO haihusiki katika kuondoa nguzo.
Ni moja ya sehemu ambapo mradi huu wa magari yaendayo kasi maarufu kama DART ambapo unafanyika, na ni matumaini kwamba ujenzi huu utakamilika ndani ya miaka 5 kwa mujibu wa wajenzi wenyewe. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.